Ladies and gentlemen, introducing the one and only Madocho.
Oh. Kumbe nimenau.
Kwanza sawa, twende polepole. Mimi Sheng sielewi, lakini leo nataka unifunze.
Hola. Hola.
Wola kwanza ni kusema
Hola ni kama ni bie. Yani poa.
poa poa. Ah, poa naielewa.
Poa poa.
Tina, tuko lesson leo na mtazamaji wetu pale nyumbani.
Eh? Uh-huh.
Twende naye.
Hata sijui niseme nini. Awolan.
Saturday.
Bas, hapo nimejaribu kidogo.
Sawa, kwa yule mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, tuanze nyuma kidogo. Madocho ni nani?
Madocho. Madocho ni creation yangu. Madocho ili come up creativity yangu nilitoa tu. Umjamaa yani ni msee, ni mcrazy, ni mfani na ni mtu amechangamka.
Mzee amechangamka.
Sasa ikabaki ni create huyu jamaa, nimweke na mimi pia nikuwe huyu jamaa.
Uko huu jamaa.
Aha.
Mtaani ni wapi?
Mtaani Rima ama mtaani Mushadha.
Rima ni nini? Twende pole pole.
Rima ni area.
Oh, Rima. Ah, Rima. Aha.
Sasa unasema Mushadha ama Rima?
Ni area hiyo Rima. Rima ni wapi?
Oh, area. Area ni Gota City. Hiyo ni inaitwaje? Jina yake ni Riverbank.
Riverbank. Oh, iko mtaa.
Iko Embakasi constituency.
Oh, iko Embakasi constituency. Tena Kagea, twende pamoja hapo.
Isheng unatoanga wapi?
Isheng.
Isheng.
Isheng ni, unajua Sheng ni art.
Aha.
Unapata? Na art ndo tuseme ilikuwa the first language duniani. Aliman ndo communicate, walikuwa na communicate wakichora. Then inaitwaje? Language ikafumi.
Ukafomiwa.
The same way Kiswahili ilikam ikafumiwa na Arabu na Waportugal. Sasa nikakam nikakaa chini nikaona Sheng ni kitu itabaki. Hata mimi nitaiwacha. Sheng lazima ikue tu. Sasa Sheng mimi nilikam nikaweka nilete ma languages kibao. Unapata? Huku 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 nizichanganye, nicheze nazo venye mimi nacheza nazo ka DJ Swaj pale. Alafu ikam ikuwe kitu Na hiyo kitu moja pia i make sense.
Kitu moja. Sawa kabisa. Kabla sijamkaribisha DJ Swaj, ningependa kwanza kwa ile video ambayo ilifanya ukatrend sana.
Yeah.
Ulikuwa umeshika moto sana pale.
Bana jo.
Ukasema hebu unaweza kumbuka ulisemaje?
Kama wanajinao.
Hebu tuangalie producer wangu ananiambia yuko nayo. Uko nayo?
Hola.
Twende nayo.
Ikabaki mimi naitwa Alessandro Olocho Santo.
Alisa. Eh, sawa.
Mawai mujai.
Hebu rudia kidogo.
Haya, nikirudia itakuwa tena ni la familia na Monchoze hapa Ndax man.
Eh, sasa nikuulize, watu wanasema wewe ni Mlami, imetokeaje ikakuwa wewe umelelewa hapa Kanairo venye unaita?
Mimi si mlami, mimi ni Mkanairo juu.
Eh,
Blo duro kwa mi ni Mjaksus.
Ati nani?
Blodro kwa mi ai ni Mjaks.
Sasa ni nani?
Oh, Morocco yani madhangu ni Mjaka.
Oh, madhako. Uh-huh.
Zing naye alikuwa Muitaliano. Lakini alibugda. RIP
Alibugda.
RIP Mzing.
Uh-huh. Oh, so wewe sio Mlami.
Mi ni Kanairo idea. Mwingine anaitwa DJ Austo. Huyo aliniambia Kanairo sitakaa na amani, ati tutajua, nitajua sijui, ati kwanza ndauo yangu ataipiga moshe. We kwanza hata unanauo na stay wapi wewe? Kanairo mimi na stay kila mahali. We hata uninauo, na kama unajinauo venye unajinauo, monchoka ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Kama umejitambua, si wewe ni mbwegze. Sisi sasa ni mbwegze, world boss, world boss. Si Mbogi Genje, world boss. Huyo ndo tumetambua ni mbwegze. Ama ni aje?
Kweli kweli. Na mimi naye security mimi guzu liniuguzia sana. Hatuna nitapata.
By the big credit sana kwa Eva.
Big up sana hivi.
Eva alifanya kazi nzuri sana kukutanisha na pia kukutoa vizuri sana.
Kweli.
Hebu turudi kwenye video ya pili. Ulikuwa umeshika mnare sana. Ulikuwa una address nani hapo?
Hapo nilikuwa napitisha message kwa wasanii. Hiyo Mbogi Genje hiyo.
Mbogi Genje.
Wasanii Kuna venye walileta underation. Na underation si fine. Si fine. Hakuna venye utachukua chaji wako umtumie kupanda. Alafu
Chaji ni nini?
yani Arif ama bro ama umtumie kupanda, wewe ukiwa pale up top, huku down chata audhigidhi uone talanta tena umuingize, unaona?
Oh, Arif.
Upeleke na Riang.
Tina?
Mbwegze ni nini?
Mbwegze. Sasa wacha niwafunze basi.
Yeah.
Nawafunza 1 mpaka 5.
1 mpaka 5.
1 ni Jamo, 2 ni Mbwegze, 3 ni Utat, 4 ni Nir, 5 ni Bwanga.
We, DJ Swaj, hebu njoo hapa maana wewe unaelewa haya mambo.
We, mi nafurahi mazee, amekuja, amemonchoka, amekuja tubanje hapa kwa studio.
Roland
Na nafurahi sana kuna mziki, kuna vitu ameachilia inaitwa Ngumi ni Jamo.
Ngumi ni Jamo. Atakuwa anatupatia storiana kuhusiana na hiyo Ngumi ni Jamo. Hiyo kazi ni ya nani by the way?
ni ya Vaga na timu yake Afro Royalties, big up sana pia hao. Hao walicheza kao, walimonchoka.
Wacheza kama hao. Jana kuna video ambayo ilitrend sana. Na pale kwenye ile video ni kama nilikuona pale kulikuwa na kama vita vita hivi. Mnashika jamaa moja wa Mbogi Genje. Shida mnauzana nini?
Hiyo ilikuwa hata si vita. Hiyo ilikuwa tu dhigidhaga yani.
Twende pole pole.
Ni yani inaitwaje?
Githaga nini bro? Confrontation.
Bana hiyo umeiwahi. It's hiyo. Alikuwa lazima tu appear on himself. Juu hiyo ufala alidu haikuwa fine.
Shida, okay, wewe uko Gotham City.
Guta City ni area.
Ni area.
Nai.
Hii group yenyewe inaitwaje?
Group sasa hata hatuko kwa group. Hii Guta City ni mtaa. Nikaa Umo, Doni, Kayole. Sasa hii Guta City pia nilikame up nayo. Unapata? Nikakaa tu nikadhigidha tu. Nikaona hii jina yenyewe inafaa hii mtaa. Unai?
Wewe ndio ulikam na hiyo jina.
Mimi ndo nilikam na hiyo jina nikaita hiyo mtaa hii. Sasa kuna arifu yangu anaitwa Zabra. Zabra anajua venye inamaanisha juu yeye pia aliipea meaning.
Shida yenyu hasa wewe personally na Mbogi Genje ukiangalia kwenye hii kamera ni nini hasa? Hiyo yako hiyo.
Mbogi Genje jo, mi hata oh, it's ile. Mbogi Genje hata sina ati dhigidaga nao. Mi kwanza nikiwa dress nilikuwa nafikiria hao ni wasanii watanirudishia kiusanii sasa. Ikuwe sasa tunachapana kiusanii. Kumbe waliingiza ma feelings jo za kirealize. Si ndio hao wameleta dhigidaga sasa. Hiyo kitu inawauma ni ukweli. Ukweli ndo nilibanja mimi.
Ulibanja vipi ukweli gani?
Hiyo ukweli niliwa. Hawa wananauo. Wananauo, unajua nyinyi naweza mamocholea hiyo secret tena amta inauo, lakini wananauo.
Secret gani? Si wake tuko ndani ya udaku sasa tumalize.
Huyo Smadi, unaona Smadi sasa, Smadi alichai lyrics za Makaijin wa mine.
Kuchai ni ku
Kuchai ni kusanya.
copy ama o kusa o kuchai. Aha.
Kuchai, alichai ma lyrics hapo na ananauo, hata kama anakataa ananauo. Alichai lyrics za Makaijin wa mine. Na unaona hiyo doba ya hao ilikuwa genje. Unapata? Ndo maana hata sisi sasa tumetoa hii ingine. Hii in English ni genje kule. Si wananauo, si wameiget.
Wana nao. Tina una nao.
Nina nauo.
Twende pamoja.
Hey, leo niko darasani bana, mimi nasikiza tu.
Na unajua kuna yule mtazamaji ambaye anaangalia sana hivi. Anasema kuna kazi umetoa. Hiyo kazi anaweza iona vipi kwenye mitandao?
Oh, kuna venye hiyo doba ishamonchoka. Iko pale YouTube, una zama tu pale Guta City, lakini usizame kwa hiyo in English. Hiyo in English ni dua. Sasa uzame kwa ile iko na ma views kibir.
Tina Kagea. Tina mbona kimya basi? In English.
Hizi zinanipita hivi.
Unajua kuna mtazamaji hapa kwenye Twitter anauliza ume mention Kaijin. Kaijin inamaanisha vipi?
Kaijin sasa nilitoa kwa Kiswahili kaka, kwa Brejin, Brejin inakuanga brethren, alafu short Brejin, si ndio?
Brejin, yeah.
Nikatoa kwa Brejin, nikatoa hizo words size yake nikazishikanisha, nikaita Kaijin. Lakini ukichambua na ki Japanese inamaanisha strange people.
We.
DJ Swai.